Ndugu yake Nabii Ibrahim. Nabii Lut akimwona Nabii Ibrahim ni ammi yake, na walitumizwa katika zama hizo hizo katika miji tofauti. Walikuwa katika zama moja na ni mtu na ammi yake kwenye miji tofauti. Sasa alipotaja habari za Nabiiullah Nuh, kisha akataja habari za Nabiiullah Hud, kisha akataja habari za Nabiiullah Salih. Sasa tutajia habari za Nabiiullah Lut. Anasema walutan, namtaja Nabii Lut, idh qala liqaumi, wakati alipowaambia jamaa zake, atatuna alfahisha, hivi nyinyi mnafanya uchafu ambao ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, hawajawatangulia kwa uchafu huo yoyote katika ulimwengu. Hakuna kiumbe chochote kilichowatangulia nyinyi katika kufanya uovu huo. Uovu gani? Innakum latatuna arrijala shahwatan, hakika nyinyi mnawaendea wanaume kwa matamanio. Innakum latatuna arrijala shahwatan min duni nisa, hakika nyinyi mnawaendea wanaume kwa matamanio kinyume cha wanawake. Kwa maana nyinyi mnawaingilia wanaume wenzenu. Taatuna arrijala fi adbarihim raghbatan minkum fi dhalik watatrukuna itiana an-nisa'i, naacha kuingilia wanawake allati khalaqahunna Allahu lakum, ambao Allah ndiye aliyokuumbieni nyinyi. Atatuna dhukrana min alalamin, hivi nyinyi mnawaingilia wanaume katika ulimwengu. Watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, na mnakiacha kile alichowaumbia nyinyi Mola wenu kwa wake zenu. Kwa wao walikuwa wakiyafanya mambo hayo, wakiwaingilia wanaume wenzao. Jambo hili haliwakuwahi kuwepo tangu dunia imeumbwa, walikuja kufanya wao, wao ndio watu wa mwanzo mambo haya. Na ndio maana kitendo chenyewe hiki cha kuwaingilia wanaume chaitwa kitendo cha qaumi Lut, matendo ya qaumu Lut, yani matendo ya watu wa Nabii Lut. Watu wake ndio walikuwa wakiyafanya, ndio waanzishi wa mambo haya. Bal antum qaumun musrifun, bali nyinyi ni watu mliovuka mipaka, nyinyi ni watu mliopituka mipaka. Kwa hili mnalolifanya ni kuvuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya nyingine kule sema bal antum qaumun aadun, pia kuvuka mpaka pia. Pia aliwaambia bal antum qaumun tajhalun katika surati An-Naml kule, ni watu mnafanya ujinga. Wama kana jawaba qaumi, na haikuwa jawabu ya jamaa zake. Walimjibu nini? Jawabu yao ilikuwa nini? Haikuwa jawabu yao illa an qalu, isipokuwa walisema akhrijuhum min qaryatikum, akhrijuhum min qaryatikum, watoweni hao kwenye miji wenu, kwenye mji wenu, watoweni hao katika mji wenu. Hao hawataki sisi tufanye mambo yetu, watoweni katika mji. Akhrijuhum min qaryatikum, watoweni wao katika miji yenu. Anasema innahum unasun yatatahharun, hakika wao ni watu eti wanajitakasa, wajiona kwamba wako safi. Yatatahharun, akhrijuhum liannahum yatanazzahuna amma naf'aluhu min ityani adh-dhukuri fi adbarihim, watoweni wao kwa sababu wao wanajitakasa kuacha kufanya yale ambayo sisi tunayafanya ya kuwaendea wanaume katika tupu zao, kwenye duburi zao. Fa anjahu, tukamuokoa yeye Lut, wa ahlahu, na watu wake, illa mraatahu, ila mkewe, kanat min alghabirin, alikuwa ni katika waliobaki nyuma. Fa anjainahu, fa anjaina Lutan alayhi salam, tukamuokoa Lut alayhi salatu wassalam, wa ahlahu, na watu wake, illa mraatahu, isipokuwa mkewe, kanat min alghabirin, alikuwa ni katika waliobaki nyuma, alikuwa katika wenye kuangamia wakabaki nyuma huko. Fa akhrajna man kana fiha min almu'minin fama wajadna fiha ghayra baitin min almuslimin, tukawatoa waliokuwemo humo katika waumini na hatukuwapata katika mji huo isipokuwa nyumba moja katika waumini. Kwa jambo hili Allah tabaraka wa taala aliwaangamiza watu, mji mzima ukaangamizwa kama atakavyoeleza kwenye aya 84 hapo. Watu wakaangamizwa, mji wao ukapinduliwa juu chini. Leo Watu wa aina hiyo wamepewa haki. Kuna haki za mashoga, hawatakiwi kusemwa vibaya wenyewe na ustaarabu wao. Ukisema utakuwa umewanyanyapaa, umewanyanyasa. Inajulikana kwamba fulani fulani fulani. Na nyinyi mnatakiwa mruhusu sheria hizo, watu waachwe wako huru, waingiliane wenyewe, wanaume na wanawake, wanaume kwa wanaume, haina neno. Si ni uhuru? Uhuru wa maamuzi, uhuru wa kuchagua mambo, uhuru wa kusema, huru. Mwatakia nini wenyewe na mambo yao? Tena mruhusu ndoa zifungwe rasmi, serikali na watu wake watambue kwamba hawa ni wanandoa. Kwa hiyo hata watu wa dini nao watambue. Ndio kasikia huko Ulaya na Amerika, askofu kaolewa, padre kaolewa na mume, anakuja pale ahutubia, lakini mke wa mtu. Haki za wapewe haki. Alafu ipo fadha hivyo, sio? Wamefikia huko. Kwa hiyo wameweza, wamefanikiwa katika baadhi ya dini. Kwenye Uislamu hawajafanikiwa. Kuna kesi nyingi huko za unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu wale wameambiwa wasioe, marufuku kuoa. Kwa hiyo wanafanya unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto wa kiume, 20,000, 30,000, si watu wangapi. Jambo hili Allah Subhanahu wa Ta'ala aliangamiza umma wa watu, kama anavyosema, sisi tukamuokoa yeye Luti na watu wake, isipokuwa mke wake alikuwa ni katika waliobaki nyuma wakaangamia. Wa amtarna alaihim matara, na tukawanyeshelezea juu yao, tuliwamiminia juu yao mvua ya mawe. Wa amtarna alaihim matara, na tukawamiminia juu yao, na tuliwamiminia juu yao mvua ya mawe, ay matara min hijara min tin shadidi alharara fa'adhabnahum biha, tukawaadhibu wao, tukanyeshelezea mvua ya mawe, mawe tukana udongo uliokuwa wa moto mno, tukawaadhibu wao kwa mawe hayo, kama anavyosema katika Hud, falamma jaa amruna, ilipokuja amri yetu ya adhabu, ja'alna 'aliyaha safilaha, tukaujalia ule mji juu yake kuwa ni chini, tukaupindua, yani ukapinduliwa ule mji. Wa amtarna alaihim hijaratan, tukamimina juu yao mawe min sijili mamdud, mawe ya udongo mkavu kutoka kwenye moto. Tena mawe yalikuwa musawama, shati wa alama, hili ni jiwe la fulani, jiwe hili litakwenda kumpiga mtu fulani bin fulani, halimkosi, min indi rabbik au musawamatan inda rabbik, hali yakun lenye kutiwa alama kabisa mbele za Mola wako. Wama hiya min adh-dhalimina bibahid, halikuwa kwa madhalim iko mbali. Kwa hiyo wakaletewa mawe wale. Bali katika Dhariyati hapa ameeleza, qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin, wale malaika walipotoka kwa Nabii Ibrahim walikuwa wanaondoka, wakamwambia tumetumwa kwenye mji fulani sisi hapo. Wakaambiwa inna fiha Luta, Lut yuko huko, msije mkaenda mkaangamiza. Sasa wasema sisi tumetumwa kwa watu waovu, linursila alaihim hijaratan min tin, ili tuwapelekee juu yao mawe yatokana na udongo wa motoni, musawamatan inda rabbika lilmusrifin, shati wa alama kabisa. Kwa hiyo akaja wakachukuliwa wakapandishwa juu huko. Nabii Lut alayhi salatu wassalam alikuwa sehemu katika Jordan, ndiko alikotumwa, kwa sababu ile Shamu yote ilikuwa ni ardhi al-anbiya, ni ardhi ya mitume. Sham, Hijr, Yaman ni ardhi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alipeleka mitume kule. Kwa hiyo tukawapelekea wao, tuliwamiminia juu yao mvua ya mawe. Fanzur kaifa kana aqibatu almujrimin, basi tazama namna ulipokuwa mwisho wa watu waovu, namna mwisho wao ulipokuwa mbaya, tazama namna tulivyowafanya. Ahlakahum bi'adhabin mustasilin lahum, Allah aliwaangamiza kwa adhabu yenye kuwakata wao katika kile kizazi chao. Waja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijil inna fi dhalika laayatin lilmutawassimin wa innaha labisabilin muqim inna fi dhalika laayatan lilmu'minin. Katika suratul Hijr imesema hivyo. Kule imesema innakum latamurruna 'alayha musbihin wa bil-layl, ha alayhim musbihin wa bil-layl, katika as-safat ile as-safat, sio nyinyi mnawapitia wale wakati wa asubuhi, vile vile katika wakati wa jioni mnapita mnapaona pale. Sasa kuna aya pale, inna fi dhalika la ayatan lilmu'minin, pengine watu wakaonyeka, lakini hivi sasa limekuwa ni jambo rasmi, jambo Rasmi kimataifa ili mpe msaada, pitisheni mswada wa ndoa za jinsia moja. Ukisikia ndoa za jinsia moja ni kwamba mwanamume aolewe na mwanamume mwenzie. Yani mambo yameanza kidogo kidogo mpaka imefika sasa aolewe. Ndio maana utapata huku katika nchi za Ulaya na Amerika mtu kiongozi, waziri au mbunge ana mume nyumbani. Mume yeye mwanamume kaolewa, lakini naudhu billahi min dhalik, kipindi kibaya kabisa hicho. Kwa hiyo habari za Nabiullah Lut alayhi salatu wassalam na watu wake zimetajwa kwa mukhtasari huo. Walimjibu vibaya sana Nabiullah Lut alayhi salatu wassalam kwamba yeye bwana, kama hataki watoeni tu, usiwahame, kwani ardhi siko pana, mwende sehemu nyingine, kwani lazima mkae hapa? Watolewe, watoeni katika mji wenu, innahum unasun yatatahharun. Haya, wa ila Madian, na tulipeleka kwa watu wa Madian, tulimpeleka kwa watu wa Madian akhahum Shuaiba, ndugu yao Shuaib, maana akhahum min an-nasab, fi an-nasab, wasmuhu Shuaib, liyad'uwahum ila ibadati llah, ili awalinganie kwenye kumwabudu Allah wahdahu, hali yako peke yake, na wakataze wasimwabudu mwingine, kwa maana walikuwa pamoja na shirki walikuwa wakifanya ibada nyingine. Hivyo hivyo kaumu Lut pamoja na shirki walikuwa wakifanya amali hii, na amali hii ndio walikuwa hawataki kuiacha. Kwa hiyo tulimpeleka kwa watu wa Madian ndugu yao Shuaib. Qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruh, akawaambia enyi jamaa zangu muabuduni Allah, hamna nyinyi muabudiwa mwingine asiyekuwa yeye. Nyinyi hamna muabudiwa mwingine asiyekuwa yeye, anayeabudiwa kwa haki, yeye tu ndiye anayeabudiwa kwa haki. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, hakika imewajia nyinyi hoja za wazi, imewajia nyinyi hoja ya wazi wazi kutoka kwa Mola wenu. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, hakika imewajia nyinyi hoja ya wazi wazi kutoka kwa Mola wenu. Kuna hoja za wazi wazi, albayinat, mmebainishiwa nyinyi, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, alam yatihim naba'u alladhina min qablihim qaum nuhin wa 'ad wa thamud wa qaum ibrahima wa ashabi madyana wal mu'tafikat atatuhum rusuluhum bil bayinat fama kana Allah liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Hivi hawa makuraishi bado hazijawafikia habari za waliokuwa kabla yao, hazijawafikia habari za watu wa Nuh, hazijawafikia habari za kabila la Ad, hazijawafikia habari za kabila la Thamud, hawajafikiwa na habari za kaumu ya Ibrahim, hawajafikiwa na habari za watu wa Madian na wale watu wa vichakani. Atatuhum rusuluhum bilbayinat, mitume wao waliwajia na hoja za wazi wazi, na hoja za wazi wazi kabisa. Fama kana Allahu liyadhlimahum, Allah hakuwa ni mwenye kuwadhulumu wao, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wao walikuwa wakizidhulumu nafsi zao, kwa sababu hawataki kufuata haki. Sasa na hawa Makuraishi habari hizi hawajazipata, wamezipata. Mtume swalla sallam amekuja na ubainifu. Sasa anasema kuhusu Nabiullahi Shuaib, aliwaambia watu wake, fa awful kaila wal mizana, basi timizeni, aliwaambia timizeni vipimo vya pishi na mizani. Alkail ni vipimo vinavyopimwa kwa kuzingatia ujazo. Watu hupima kwa kujaza, kopo moja, ndoo moja, debe moja, gunia moja. Kuna vitu vinapimwa kwa namna hiyo, kwa kuzingatia ujazo, inaitwa alkail, almakili. Na kuna vinavyopimwa kwa kutumia uzito, gramu moja, ratili moja, kilo moja, kilogramu, inatumia uzito. Sasa kuna vitu havipimwa kuzingatia uzito, imejaa gunia limejaa, debe limejaa. Kuna vingine vinapimwa hivyo, lakini kuna ambavyo vinapimwa kwa kuzingatia uzito wake. Na uzito gani? Ni ratili ngapi, gramu ngapi, kilogramu ngapi, tani ngapi, inaangaliwa hivyo. Sasa wapime wao kwa utimilifu, watimize kail, kipimo cha ujazo, na watimize pia mizani, bali hata madhuruati yad, vinavyopimwa kwa kuangalia shibri au dhiraa, futi hivi, watimize. Fa awfu alkaila wal mizan, timizeni kaili na mizani. Wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum, wala msiwapunje watu vitu vyao. Katika sura Shuara imekuja wa awfu alkaila wala takunu minal mukhsirin, timizeni pishi na wala msiwe katika wenye kupunja. Wazinu bilqistas almustaqim, na pimeni kwa mizani ya uadilifu. Katika Shuara imesema hivyo. Katika sura Hud alipokuwa akimuelezea Nabiullah Shuaib Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza, anasema Hud aliwaambia wala tanqusul mikyala wal mizan, msipunguze pishi na mizani. Inni arakum bikhair, hakika mimi nawaoneni nyinyi katika khairi. Wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit, na hakika mimi naogopea juu yenu adhabu ya siku, adhabu yenye kuwazunguka. Wa ya qaum, enyi jamaa zangu, aufu almikyala wal mizana bil qist, timizeni mizani au pishi na mizani kwa uadilifu. Hata sisi tumeamrishwa hilo na Mtume ametusomea hizo aya katika suratu Al-Isra, baada ya kusema wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq waman qutila madhluman faqad ja'alna liwaliyihi sultana fala yusrif fil qatl innahu kana mansura wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsan wa awfu al-kayla idha kiltum wazinu bilqistas al-mustaqim. Pimeni mizani kwa kaili. Na katika sura al-Mutaffifin imeteremshwa na jina lake ndio hilo hilo, sura yenye kupunja vipimo. Wailul lilmutaffifin, ole wao wale wenye kupima, wenye kupunja vipimo. Alladhina idha iktalu ala an-nas yastawfun, ambao wanapojipimia wao kwa watu wanatimiza. Yani wale wachuuzi wanapokwenda kule mashambani au wapi kwenda kununua bidhaa, wanatimiza. Angalia bwana, usipunje hapo. Anakuwa makini kabisa apimiwe, asiibiwe na wale wakulima, kama ni mahindi, kama ni mtama, kama ni mchele, maharage, anahakikisha kwamba wanapima sawa sawa, hataki kuibiwa. Wa idha kaluhum au wazanuhum, hapo na wanapopima wao sasa kwa pishi au wanapopima kwa mizani, hapo wanafanyaje? Yukhsiruna, ni wanapunguza pale, wanawapunja watu. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'adhim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Hivi hawayaqini wao, hawadhani kwamba wao ni wenye kufufuliwa kwa ajili ya siku kubwa, siku watakayosimama watu mbele ya Bwana wa viumbe? Hawaijui siku hiyo. Wafanyabiashara ndio wanaambiwa hapa, kazi yao kutingisha mizani, kifika gani imegongwa hivi tayari imejaa, ondoa, kumbe kati ya ngumi yake pale. Wanawaibia watu sana. Ukitaka kilo 200 utapimiwa kilo 180. Ukinunua kitambaa ukigeuka hivi badala ya mita 1.5 na robo, robo ishaondoka. Sasa hawa jamaa walikuwa na tabia hiyo, hawa watu wa Shuaib. Lakini hili pia katika umma huu lipo, lile la watu wa Luti lipo hapa, lipo rasmi katika umma huu sasa hivi, kwa maana kwamba linarasimishwa na watu wa viongozi wa nchi wanalazimishwa. Mpaka kuna kiongozi mmoja wa Kiafrika akamwambia kiongozi mmoja wa Ulaya, basi mimi nitakuoa wewe. Oh, ruhusini ruhusu ndoa za jinsia moja na nini ili wapewe misaada. Basi mimi nitakuoa wewe. Usemaje? Yani dunia imefika kiwango hicho. Sasa hilo lipo, na hili la watu kutapiliana na kufanya ghishi katika bidhaa pia nalo lipo, na kila siku zinavyozidi kwenda lazidi kasi, linakuwa. Allahu almusta'an. Wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum, wala msiwapunje watu vitu vyao. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, wala msifanye ufisadi katika ardhi baada ya kutengenea kwake. Msifanye ufisadi katika ardhi kwa kuleta shirki baada ya kuwa mitume wamekuja na tauhid. Msifanye ufisadi katika ardhi kwa kuleta dhulma kwa watu baada ya kuwa kumeletwa uadilifu. Msifanye ufisadi kwa kufanya maasi mengine hali ya kuwa wameamrisha wema. Mitume wamekuja kuamrisha mambo mema. Dhalikum khairul lakum, hilo ndiyo bora kwenu, in kuntum mu'minin, mkiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Hilo ndio mlioamrishwa, ndio bora kwenu, ndio anfa'u lakum fi dunyakum wa akhiratikum in kuntum haqqan mu'minina billahi wa rasulihi wal yawmil akhir. Nabiullahi Shuaib aliwaambia baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin, bakia ya Allah hilo ni bora zaidi kwenu nyinyi mkiwa nyinyi ni waumini. Pia walikuwa na tabia ya ujambazi hawa, ya kuwavizia watu njiani na kuwapiga kabali. Akamwambia wala taqudu bikulli siratin tu'idun, wala taqudu bikulli siratin, wala msikae kwenye kila njia, tuiduna, mkawatisha watu, ikawa kazi yenu mnakaa njiani, tuhadiduna an-nasa bilqatli au al'adhab in lam yu'tukum amwalahum, kama hawatawapa nyinyi mali zenu mwawatisha, mtawaua, mtawaadhibu. Msifanye hivyo, ujambazi, uharamia, kukaa barabarani na kuteka misafara, ndio kazi yao ilikuwa. Wengine wako baharini wanateka baharini, wengine wako nchi kavu wanateka, wanaopita msafara unazingira. Kwa watu 10, watu 20 na mizigo yenu na mali zenu, mtoka biashara, mmezingira na genge la watu 200 na silaha zao. Walikuwa wakifanya hivyo. Ili pia liko hili. Wala taqudu bikulli siratin tu'idun, wala msikae katika kila njia mkawatisha watu.
Watasudduna an sabilillahi man amana bihi, na mkawazuia watu na njia ya Allah yule aliyemwamini Allah, ikawa wale wanaoamini pia mnawazuilia. Watamnauna an ta'ati llahi man amana billahi watasrifunahum an ittiba'i nabiyillahi, ikawa mnawakinga mnawazuia wasimfuate nabii wa Allah. Watabghunaha iwaja, watabghunaha iwaja, na mnaitaka njia hiyo iwe kombo, yani iwe iliyopinda. Mwataka njia hiyo iwe ipinde, isiende vile inavyotakiwa. Mnataka kupindisha, yani sheria imekuja hivi, ni mapeleka hivi. Kwenye mirathi mwanamume apate moja, apate mbili, mwanamke moja, mnataka kupindisha hivi. Ah, wote sawa. Kwa nini bwana? Wote si sawa hawa? Lakini amkumbuki kule kwamba kuna kutoa mahari, anatoa mahari mume. Ningesema pia na mwanamke naye atoe, wote sawa. Mwanamke akaenda kushtaki, huyu atoi matumizi ya watoto, atoi chakula, na yeye pia atoe. Amsemi hivyo. Sawa hawa. Basi kama huyu atoi pesa ya matumizi ya mtoto, wewe mwanamke mtoto ngapi na mwanamume mtoto ngapi? Unataka kwa siku kiasi gani? Kwa siku shilingi 5000. Basi mwanamume toa 2500, mwanamke 2500. Si ndio sawa? Mbona ashtakiwa huyu mwanamume peke yake atoi? Kwenye mirathi tu, hii kwa sababu ni sheria ya Allah. Nataka muipindishe. Ipinde, watabughunaha iwaja. Sio kwamba matetea haki, kwamba kuna haki za binadamu, kuna mwanadamu aonewa, kuna mwanadamu anaonewa kushinda mwanamume. Kama ndio hivyo. Si sawa hawa? Hatusemi kwamba kuna, mimi nazungumza kwa mujibu wa ile logic yao na maelezo yao. Wao wenyewe wanajua si sawa. Hata katika mambo yao ya kipuzi, huko kwenye Olympic huko utaambiwa haya ni mashindano ya mbio za wanawake na haya ya wanaume. Mbona mweki pamoja si sawa? Huyu ana moyo mmoja na huyu moyo mmoja. Ana figo mbili na huyu figo mbili. Miguu miwili ndio ile ile, kila kitu vile. Mbona sasa? Sasa mtu amekuja amegundua kwamba alikuwa mwanamume yule kaingia kwa wanawake, fine. Kwa nini? Hakuna usawa. Allah ashatenganisha, walaysa dhakaru kal untha. Mwanamume hakuwa mwanamume ni kama mwanamke, tofauti. Wanatofautiana. Wewe ukienda kimaumbile, kiakili na hata katika taratibu zao wao wanatofautisha mbali kabisa, bali hata katika vyoo tu cha wanaume cha wanawake. Kwa nini? Si wote sawa tu? Waogopewa kitu gani hapa? Watu waingie tu, waingie huyu aingie huku basi. Tupishane kina mama, tangulie mbele. Wana nini kwani? Tufanye sawa, kila kitu sawa, msiwadhulumu wanaume. Sasa Uislamu ulipoona kwamba si sawa, ndio ukamwajibishia hata unapotaka kwenda kuoa, kwamba waatu nisaa sadaqatihinna nihlatan, wapeni wanawake mahari zao. Kwani mwanamke hataki kuolewa? Niombeni dua jamani, sijapata mume. Kumbe wewe pia wataka. Kumbe pia wataka. Unajua anataka mwanamume tu ndio anataka kuoa, ndio anataka kuzaa. Nyinyi wenyewe hamna haja. Sasa kama wote wataka na kila mmoja anahitajia, kwa nini huyo atoe mali yake? Ndio pale Allah akasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, kwa mambo mawili, bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Wanaume watakuwa ni wasimamizi na ni viongozi wa wanawake kwa sababu ya vile walivyotoa mali zao na kwa sababu ya alivyofadhilisha Allah, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa vile alivyofadhilisha Allah baadhi yao kwa baadhi nyingine. Wanaume wakawa wamefadhilishwa kwa mambo mengi ambayo ndio nyinyi pia mwayabagua hapo, mwatenganisha. Bali humu katika nchi zetu ilikuwa katika ufaulu, maksi anazofaulu mtoto wa kike na mtoto wa kiume ni tofauti. Akipata mtoto wa kike huyu atakwenda huko. Wewe mtoto wa kiume ukipata hizo mpaka ufike kiwango fulani. Kwa nini? Mbona mwaonea hao wanaume? Ni kwa sababu bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Lakini jambo jingine, wa bima anfaqu min amwalihim, kwa sababu ya zile walizozitoa katika mali zao. Atatoa mahari, ushampa mahari, umempa hiki, umempa kile. Kianza maisha sasa, matumizi sasa, utaagizwa tu wewe. Lete hiki, nitaka hiki, nitaka hiki, nitaka hiki. Mbona utoi sasa? Natoa sote, sitoa sote. Mimi nala na wewe wala. Toa na wewe. Wewe watoa tu, upate mshahara. Pengine mfanya kazi sehemu moja, mshahara wake mkubwa wako mdogo. Utoe wewe mpaka uishe. Yeye anafanya mambo yake mengine. Kuna kutengeneza nywele, kufanya hivi, kupaka piko, kununua hiki, kununua kile, pesa zimeisha. Wewe ndio uhudumie nyumba. Utakiwa na watoto utawalisha wewe, utawavisha wewe. Sasa kwa kuyazingatia haya, kwa sababu huyu ni mwenye majukumu, sheria ikasema basi katika mirathi, katika hicho kidogo kitakachopatikana cha mirathi, mwanamume apate mara mbili ya mwanamke. Sawa? Kwa sababu huyu mtoto wa kike dada yako mathalan, wewe ndio warithi naye, wewe upe mara mbili kwa sababu bado unatoa. Yeye ameolewa na mume wake, akiachwa wewe ndio umpe. Umeelewa? Yule dada sasa ameachwa, amerudi yuko nyumbani.
Wewe kaka utoe katika kile chako umpe dada yako mpaka atakapoolewa tena au afe, mpaka kufa kwake. Umwangalie wewe ndio masukuli, kama baba hayupo wewe masukuli. Sasa ndio maana huyu akazidishiwa, si kwa sababu ya upendeleo. Lakini kwa nini wao wataka sawa kwa sawa? Kwa sababu yabghunaha iwaja, wanataka sheria hii iende kombo, ipinde. Mkaitaka njia hiyo iwe kombo, yani njia iliyopinda, ndivyo wanachokitaka. Basi hakuna jambo jingine, si kwa maana kwamba wanampenda sana mwanamke, wamhurumia sana, si hivyo. Wadhkuru idh kuntum qalilan fakaththarakum, na mkumbuke mlipokuwa wachache akawafanya wengi. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia miongoni mwa neema zake alizowapa nyinyi, nyinyi mlikuwa kidogo, kuntum qalilina adada, mlikuwa ni wachache kwa idadi, fakatharakumullahu fasirtum a'izzatan aqwiya, mkawa ni wenye nguvu. Kwa sababu wingi nao pia ni neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, huwaneemesha waja wake, watu wakawa wanazidi, ima katika jambo la da'wa watu wanaongezeka, ile ni neema na ni katika alama za sidqi ya da'wa an-nubuwa. Hal yaziduna am yanqusun au hal yanqusuna am yazidun, wanapungua au wanazidi. Hirakli alimuuliza Abu Sufyan kuhusu ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo Muhammad huyo mnayesema kadha wa kadha, je, watu wake wanazidi au wanapungua? Akamwambia bali yazidun. Akamwambia wanazidi, wanazidi, tunaongezeka kila uchao, watu wapiga vita lakini wanaongezeka. Akamwambia lakini hiyo ndio dawa rusul, ndio dawa ya mitume inapokuwa jambo linakwenda hivyo hata yatimu, mpaka litatimia. Kwa hiyo watu kuzidi wakawa wengi katika kheri ni kheri, ni jambo la kheri hilo, na Allah akawafanya wengi. Kwa hiyo watu watakiwa wazaane wawe wengi. Uchache au himidiwi tu moja kwa moja ala al-itlaq. Ikiwa wingi katika kheri, basi hiyo ni khairun adhim. Wadhkuru idh kuntum qalilan fakaththarakum, nakumbukeni mlipokuwa wachache akawafanya wengi. Wandhuru kaifa kana aqibatu mufsidin, na tazameni namna ulivyokuwa mwisho mbaya wa watu waovu, namna watu waovu waliopata mwisho mbaya. Hebu tazameni adhabu ngapi zimetajwa, kama alivyosema kule tumetaja aya ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithlu ma asaba qauma nuhin au qauma hudin au qauma salihin wama qaumu lutin minkum biba'id. Nabii Shuaib aliwakumbusha jamaa zake, enyi jamaa zangu, la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithlu ma asaba qauma nuhin au qauma hudin au qauma salihin fama qaumu lutin minkum biba'id. Watu wa Lut hawakuwa mbali na nyinyi, karibu tumepita hapa, sababu zile umma Nuh, Hud, alafu Saleh, alafu Ibrahim na Lut, alafu Shuaib.